بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الحق تبارك وتعالى: الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. Surat al-Baqara aya nambari 197. Hii ndiyo aya ya majlisi ya leo, na kama tulivyotangulia kusema aya hizi zimekuja kipindi muafaka tukiwa tuko katika hiyo miezi ya hija ambayo inazungumziwa kwenye aya hii. Awali tupate tarjama aya, kisha tusimame kwenye baadhi ya vipengele kwa mujibu wa maelezo ya wanachuoni wa tafsiri ya Qur'an. Alhajju ashhurun ma'lumat, hija ama ibada ya hija ni ibada inayofanyika kwenye miezi maalum. Faman faradha fihinna alhajja, yoyote ambaye ataingia katika hija kwenye hiyo miezi maalum, fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Fala rafatha, basi asifanye tendo la ndoa, wala fusuqa, wala asifanye ufusqa, wala jidala fil hajj, wala asiingie katika majadiliano na malumbano akiwa katika haji. Wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah, na khairi yoyote muifanyayo hakika Allah anaijua na atawalipa kwayo. Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, na chukueni zawadi, chukueni pamba, chukueni masrufu, hakika zawadi na masrufu yaliyo bora ni uchamungu. Wattaquni ya ulil albab, na nicheni mimi tu enyi wenye akili za kuelewa. Aya hii bado ni mwendelezo wa masala mazima ya ibada ya hija, ambapo tumeanza katika aya iliyopita, wa atimul hajja wal umrata lillah, ikamilisheni ibada ya hija na ibada ya umra, na zote zifanyeni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukirudi nyuma kidogo, wakati Allah subhanahu wa ta'ala anatusimulia swali ambalo Makuraish waliwahi kumuuliza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuhusiana na miezi miandamo. Yasalunaka anil ahilla, wanakuuliza kuhusiana na miezi miandamo, kwa maana mwezi unaandama ukiwa mchanga, unaendelea kukua mpaka unakamilika, kisha unaendelea kupungua mpaka unamalizika. Kuna siri gani? Allah subhanahu wa ta'ala akawajibu kwa kuambia, qul hiya mawaqitu linnasi walhajj, waambie hivi kwamba miezi hii katika siri zake na matumizi yake ni alama za nyakati watu kujua ibada zao, lakini vile vile ni alama za kujua nyakati za kutekeleza ibada ya hija. Qul hiya mawaqitu linnas walhajj. Kwa hiyo katika aya hiyo iliyotangulia Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza kwamba tunaujua ama tutautambua msimu wa hija kwa kuangalia mwezi unapoandama. Lakini msimu huo unaanza mwezi gani, unamalizika mwezi gani? Aya hii haijabainisha. Aya ilichobainisha hii niliyotangulia kuisoma, yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnas walhajj, kwamba miezi miandamo ni alama ya kujua kwamba mwezi huu ndiyo msimu wa mwanzo wa hija, mwezi huu ndiyo msimu wa mwisho wa hija. Lakini hiyo miezi yenyewe ya hija ni kuanzia mwezi gani mpaka mwezi gani? Kwa hiyo aya hii iliyotangulia ni kama vile tulipewa jibu la ujumla, tulifumbwa. Lakini aya hii ya leo Allah subhanahu wa ta'ala anatubainishia hicho kipindi ambacho ni msimu wa hija kwa kusema alhajju ashhurun ma'lumat. Ibada ya hija ni ibada inayofanyika kwenye miezi maalum. Wanachuoni katika kufasiri aya hii alhajju ashhurun ma'lumat, ibada ya hija ni ibada inayofanyika miezi maalum, Wametafsiri tafsiri mbili mashuhuri takriban. Tafsiri ya kwanza wanasema alhajju hajju ashhurin ma'lumat, hija iliyokamilika ni ile hija inayotekelezwa kwenye miezi maalum. Alhajju hajju ashhurin ma'lumat, hija iliyokamilika ni ile hija inayotekelezwa kwenye miezi maalum. Tafsiri ya pili, alhajju ashhurun ma'lumat ay waqtu alhajji ashhur ma'lumat. Waqtu alhajji ashhurun ma'lumat, wakati wa hija ni miezi maalum. Inawezekana hizi tafsiri zikaonekana hazijaachana, lakini kile ambacho kimezalika kwenye hizi tafsiri mbili kitaonyesha tofauti kati ya hizi tafsiri mbili. Tuje kwenye hii ya kwanza, alhajju ashhurun ma'lumat. Kwa wale waliofasiri kwamba alhajju hajju ashhuri ma'lumat, ibada ya hija iliyokamilika ni ile inayofanywa kwenye miezi maalum. Nini maana ya hii tafsiri? Wale ambao wameshikamana na tafsiri hii, rai yao ni kwamba mwaka mzima mtu anaweza kuhiji. Mwaka mzima, kipindi chochote ambacho mtu ataamua kuhiji anaweza kuhiji. Kama utaamua kwenda kuhiji Ramadhan au kuingia kwenye ihram, kunuia hija ukaenda Ramadhan, inawezekana. Ukaenda labda Muharram kwa nia ya hija, inawezekana. Ukaenda Rabiul Awwal kwa nia ya hija, inawezekana. Lakini hija iliyokamilika kwa tafsiri hii, hija iliyokamilika ni ile ambayo inafanyika kwenye hii miezi maalum. Bimaana miezi mingine unaweza ukafanya, lakini iliyo bora zaidi ni ile ambayo inafanyika kwenye miezi maalum. Na hawa wanachokikusudia ni kule kusafiri kwa nia ya kwenda kuhiji. Wanasema hii inawezekana kipindi chochote, lakini kipindi kilicho bora ni kile kipindi maalum ambapo Allah amesema ni ashhurun ma'lumat. Kwa hiyo waliofasiri alhajju hajju ashhurin ma'lumat, hija iliyokamilika ni ile ambayo mtu anaingia kwenye hija hiyo kwenye miezi maalum. Wanasema unapoingia kwenye hija au unapotia nia ya hija na ukasafiri kwenye hiyo miezi maalum, ndio unapata hija iliyokamilika. Lakini pia inafaa kusafiri kwenda kwenye ile miji ya ambayo inatekelezwa ibada ya haji kipindi chochote, ila haitakuwa na ukamilifu kushinda yule ambaye ameingia kwenye nia ya hija katika kipindi hichi maalum kilichotajwa ndani ya Qur'an. Hii maana yake hija inafanyika kipindi kile kile ambacho watu wote wanafanya, lakini tafsiri hii inatoa ruksa, mtu anaweza akaenda muda wowote akasafiri kule kwa nia ya hija na akaendelea kubaki mpaka huo msimu wa hija ukaingia, akatumia nia ile ile aliyoondokea kutekeleza ibada ya hija unapofika msimu wa hija. Na hii ni kauli ya Imamu Abu Hanifa, al-Imamu Malik, al-Imamu Ahmad ibn Hanbal katika wale wanachuoni wa madhehebu manne ya kifiqhi. Kauli ya pili ambayo tafsiri yake ni hii tuliyoitanguliza pia, alhajju ashhurun ma'lumat, bimaana waqtu alhajji ashhurun ma'lumat, wakati wa kutekeleza hija ni miezi maalum. Tafsiri hii wanasema tukifasiri hivi inabaki vile vile kwamba huwezi kusafiri kwa nia ya hija isipokuwa ndani ya hiyo miezi maalum. Nje na hiyo miezi maalum, hata ukisafiri kwa nia ya hija, basi nia yako inakuwa imeingia mahala sipo na haiwezi kuwa nia sahihi. Katika wanachuoni wa madhehebu manne, hii ni kauli ya al-Imamu Ash-Shafi'i, wala'allahu sahih insha Allah, na huenda hii kauli ya Imamu Shafi'i ikawa ndiyo kauli sahihi. Hivyo tutafasiri aya kwa mujibu wa kauli hii ambayo wanachuoni wengi wameiona kuwa ndiyo kauli sahihi. Tutasema hivi: alhajju ashhurun ma'lumat, ai maana yake alhajju waqtuhu ashhurun ma'lumat, hija wakati wake wa kuanza ni miezi maalum. Alhajju waqtuhu ashhurun ma'lumat, hija wakati wake ambao inaanza ni wakati maalum. Ni wakati gani huo maalum? Wameafikiana wanachuoni kuwa ni miezi mitatu kuanzia Shawwal, Dhulqa'da na Dhulhijja, lakini wakakhtalifiana kwenye Dhulhijja kwamba je, ni mpaka 10 mwisho wa 10 la kwanza au ni mwezi mzima mpaka mwisho wa mwezi Wa Dhulhijja. Wako waliosema Shawwal, Dhulqa'da na siku 10 katika mwezi wa Dhulhijja, wengine wakasema Shawwal, Dhulqa'da na Dhulhijja yenyewe yote kwa ukamilifu, na inawezekana kauli hii ikawa ndiyo kauli sahihi. Kwa nini? Kwa sababu kama tutaishia tuseme siku 10 tu katika mwezi wa Dhulhijja ndiyo mwisho, kuna ibada zinahusiana na hija zinaendelea kufanyika mwezi 11, mwezi 12 na mwezi 13, ambazo ni ramyu aljamarat, kurusha yale mawe katika jamarat. Kwa hiyo kweli ibada ya haji haiendelei mpaka mwisho wa mwezi wa Dhulhijja, lakini hata baada ya 10 la kwanza, 11, 12, 13, bado ibada au baadhi ya mambo yanayohusiana na ibada ya haji yanakuwa bado yanaendelea. Tunaposema hii miezi mitatu, tuelewane vizuri, haina maana kwamba mtu anaweza kwenda kuhiji kwa kuimaliza hija yote katika mwezi wa Shawwal, wala haina maana kwamba mtu anaweza kwenda kuhiji kwa kuimaliza hija katika mwezi wa Dhulqaada. Haina maana hiyo. Maana ni kwamba ndani ya hii miezi mitatu kuanzia Shawwal kuja Dhulqaada mpaka kuingia Dhulhijja, madamu Shawwali imeingia, basi inawezekana ukasafiri kwa nia ya hija na unapofika kwenye miqat ukahirimia hija. Kwa maana kama wewe ni mutamatti, labda umesafiri Shawwal kwa nia ya hija, unapofika kwenye miqat, labbaik allahumma umra mutamatti'an biha ila alhajj. Kwa hiyo unapofika Maka unatekeleza ibada ya umra, alafu unafanya tahallul, unaendelea kubaki Maka, unasubiri mpaka tarehe 8 katika mwezi wa Dhulhijja, unavaa tena ihram, unaelekea Mina kwa ajili ya kumalizia hicho kipande kilichosalia katika haji. Ndiyo maana yake tunaposema alhajju ashhurun ma'lumat, inakusudiwa kile kipindi ambacho unaweza kutia nia ya hija na nia yako ikawa imeanguka au imeingia mahala sahihi. Wa ila zile mishemishe zenyewe za hija inajulikana kwamba zinafanyika katika mwezi wa Dhulhijja kuanzia mwezi 8 mpaka mwezi 12 au mwezi 13. Alhajju ashhurun ma'lumat, ibada ya hija ni ibada inayofanyika kwenye miezi maalum, na Allah amesema miezi maalum kwa sababu ni miezi ambayo inajulikana kama tulivyoeleza Shawwal, Dhulqa'da pamoja na Dhulhijja, ambapo Shawwal ni mwezi wa 10 katika kalenda ya Kiislam, Dhulqa'da ni mwezi wa 11 na Dhulhijja ni mwezi wa 12. Na hii miezi mitatu ambayo ndiyo msimu wa hija, ukirudi katika historia imo katika ile miezi minne mitukufu. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, as-sanatu 12 shahra minha arba'atun hurum thalathatun mutawaliyat Dhulqa'da wa Dhulhijja wal Muharram. Tunaanzia hapa kwenye Dhulqa'da, Dhulqa'da wa Dhulhijja wal Muharram wa Rajab Mudhar alladhi baina Jumada wa Sha'ban. Mwezi wa Shawwal haupo katika miezi mitukufu. Anasema kalenda ya Kiislamu ina miezi 12. Katika hiyo 12 miezi minne ni mitukufu, mitatu inafuatana. Akasema inayofuatana ni Dhulqa'da na Dhulhijja na Muharram wa Rajab Mudhar alladhi baina Jumada wa Sha'ban, na mwezi wa 4 ni mwezi wa Rajab. Hii miezi tangu zama na zama, tangu zama za Nabiullahi Ibrahim, watu walikuwa wanachunga heshima ya miezi hii, na mpaka mwanzo wa maisha ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kabla hajapewa utume, hii miezi ilikuwa ina heshima yake. Na katika vitu ambavyo watu walikuwa ni marufuku kufanya ni kupigana katika hii miezi. Ndio maana vita vyovyote vinavyotokea au vilivyowahi kutokea katika hii miezi zama za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kabla ya Uislamu au kabla ya kupewa utume, vilikuwa vinaitwa vita vya waovu, harbul fujjar, vita vya waovu. Kwa nini? Kwa sababu hata kitamaduni wanaonekana wamekeuka ile miko ambayo watu walikuwa wanaijua ipo na miko ambayo watu walikuwa wamewekeana. Kwa nini? Tangu zamani hii miezi ukiangalia ilivyo, mfano Dhulqaada na Dhulhijja. Dhulqaada watu walikuwa wanaweka silaha, hakuna kupigana kwa ajili ya maandalizi ya kwenda kuhiji, na walikuwa wanahiji kabla Uislamu. Inawezekana hija yao haikuwa sahihi, Sababu walikuwa wanaabudu masanamu, wanafanya vitu vingine, lakini wenyewe walikuwa wanaita hija. Kwa hiyo mwezi wa Dhulqaada ulikuwa ni mwezi watu wanafunga safari kutoka wanakotoka wanakwenda kuhiji hija kwa namna ambayo wanajua. Dhulhijja ndiyo hija yenyewe inafanyika. Muharram ni mwezi ambao watu wanageuza kurudi kule walikotoka. Kwa hiyo palikuwa pameshaandaliwa mazingira watu wasafiri wakiwa wanakwenda salama, watoke kule wakiwa wanarudi kwenye makazi yao vile vile salama. Kwa hiyo ni miezi ambayo ilikuwa inajulikana tangu zama na zama, na hata baada ya kutumilizwa kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, miezi ilibaki kuwa ni ile ile. Ndio maana Allah akasema alhajju ashhurun ma'lumat, sababu mwezi wa Shawwal ulikuwepo na mwezi wa Dhulqaada ulikuwepo na mwezi wa Dhulhijja vile vile ulikuwepo, na hata hao waliokuwa wanahiji kabla hija yao walikuwa wanaifanya katika msimu huo huo, pamoja na kwamba haikuwa sahihi, lakini ilikuwa inafanyika kipindi hicho hicho. Alhajju ashhurun ma'lumat, ibada ya hija ni ibada inayofanyika kwenye miezi maalum ambayo ni Shawwal, Dhulqaada pamoja na Dhulhijja. Kwa tafsiri hii, fala yasihu al-ihramu bilhaji qabla ashhurihi, haitakuwa sahihi mtu kuingia katika nia ya ibada ya hija kabla ya msimu wa hija, kama vile Ramadhan au mwezi mwingine wowote tofauti na hii miezi mitatu. Hili linahusiana na hija peke yake, lakini ukija katika umra, umra inawezekana mtu akafanya mwezi wowote. Umra haina kipindi maalum, mwaka mzima unaweza ukafanya umra. Ijapokuwa kinachotafutwa kwenye umra ni kipindi gani ambacho ukifanya umra itakuwa umefanya umra kwenye kipindi bora. Kauli iliyo sahihi na iliyothibiti kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, umra iliyo bora ni ile ambayo inafanywa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Umra iliyo bora kama umra kwa kujitegemea ni ile ambayo inafanywa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Baadhi ya watu wametengeneza dalili zisizokuwa sahihi zinazoonyesha kwamba kipindi bora cha kufanya umra ni katika mwezi wa Rajab. Hizo dalili si sahihi, bali ni katika mambo ya bid'a. Kama mtu atakusudia kufanya umra katika mwezi wa Rajab kwa nia kwamba ndiyo kipindi bora cha kufanya umra, itakuwa ni bid'a. Lakini ikiwa Allah kamjaalia na kamfanyia sahali kufanya umra katika mwezi wa Rajab akafanye. Lakini ikiwa amekusudia labda akajichelewesha kwa maksudi kwamba nasubiri mwezi wa Rajab ndio nikafanya umra, kwa sababu umra katika mwezi wa Rajab ina fadhila, haya ni makosa. Lakini inafaa kusubiri mwezi wa Ramadhan, kwamba nasubiri mwezi wa Ramadhan nikafanye umra, kwa sababu umra katika mwezi wa Ramadhan malipo yake ni maradufu, tofauti na umra katika miezi mingine. Zilipatikana baadhi ya hadithi lakini zimerekebishwa. Abdullah ibn Umar radhiallahu ta'ala anhuma naye alikuwa anaona kwamba kipindi bora cha kufanya umra ni mwezi wa Rajab, akistadili kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam naye umra zake pia alizifanya katika mwezi wa Rajab. Lakini Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha istadrakat ala Abdullah ibn Umar, akamrekebisha Abdullah ibn Umar akasema, Allah amrahamu Abdullah ibn Umar, hakika Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amefanya umra mara nne, na zote hizi nne alizishuhudia Abdullah ibn Umar, na hakuna umra hata moja ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliyoifanya katika mwezi wa Rajab. Bali ushahidi unaonyesha mara zote nne ambazo Bwana Mtume amefanya umra alifanya katika mwezi wa Dhulqaada, wallahu a'lam. Na hii imetokea sio kwamba kufanya umra katika mwezi wa Dhulqaada kuna fadhila. Alichokieleza Mtume kwamba kuna fadhila ni kufanya umra katika mwezi wa Ramadhan, pamoja na kwamba tulipoanzia ni kwamba ibada ya umra haina kipindi maalum, lakini ukitafuta kipindi bora zaidi ni mwezi wa Ramadhan, tofauti na ibada ya al-Hajj ina kipindi maalum kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala fi hadhihi al-aya, al-hajju ashhurun ma'lumat. Ibada ya hija ni ibada inayotekelezwa kwenye miezi maalum, Shawwal, Dhulqaada, Dhulhijja. Qala subhanahu faman farada fihinna alhajja, Ay faman ahrama fihinna bil ihrami, yoyote ambaye atahirimia kwa kuingia katika ibada ya hija kwenye hiyo miezi maalum, kwenye huo msimu maalum. Allah anasema faman faradha, atakayeingia katika ufaradhi, atakayefaradhisha ibada ya hija katika hiyo miezi maalum. Na kufaradhisha maana yake ni kule kuhirimia, sababu kama tulivyosema kwa mujibu wa aya iliyotangulia, ibada ya haj au ibada ya umra hata kama ni sunna, lakini madamu umeshaingia inakuwa ni wajibu kuikamilisha. Wadalilu qawluhu ta'ala wa atimmu alhajja wal umrata lillah. Kwa hiyo inawezekana umra ikawa ni ya sunna au haji ikawa ni ya sunna, lakini madamu umeshahirimia yajibu alaika itmamuhu, ni lazima uikamilishe. Ndio maana ikatumika neno faradha, faman faradha fihinna alhajja, na muradi wake ni yule ambaye atahirimia kuingia katika ibada ya haji kwenye hiyo miezi maalum ambayo ndiyo msimu wa hija. Qala Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala, qawluhu ta'ala, anasema maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, faman faradha fihinna alhajja, yoyote ambaye atahirimia ibada ya hija katika hiyo miezi maalum, ai maana yake aujaba biihramihi hajja, yoyote ambaye atajiwajibishia hija kwa kule kuihirimia hija, basi yafuatayo anatakiwa ayazingatie. Qala, anasema Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala, wa fihi dalala ala luzumi al-ihrami bilhajji walmudhi fihi. Hapa kuna dalili kwamba kuna ulazima, anayetaka kuingia kwenye ibada ya haji ni lazima ahirimie. Lakini yule ambaye anahirimia, tunapata dalili nyingine, ni lazima ikamilishe hiyo ibada ya haji. Ndio maana tumeeleza katika aya iliyotangulia, kwa mujibu wa aya, inapotokea dharura, fa in uhsirtum famastaysara min alhadi, inapotokea dharura mtu akashindwa kuendelea na ibada, anawekewa utaratibu maalum wa kutoka, kuonyesha kwamba ukishaingia lazima ukamilishe, lakini ukipata dharura hutoki tu, toka kupita njia moja, mbili, tatu. Faman faradha fihinna alhajja, yoyote ambaye atahirimia katika miezi ya hija, ibada ya hija, yafuatayo anatakiwa ayazingatie. Ni yapi hayo? La kwanza, fala rafatha. Fala rafatha, warafathu huwa aljimaa wa muqaddimatu aljimaa alqawliya walfi'liya. Arrafath maana yake ni kufanya tendo la ndoa, lakini kinachokatazwa hapa ni tendo la ndoa na yale ambayo kawaida yanalitangulia tendo la ndoa, iwe ni vitendo ama kauli. Tumefasiri neno arrafath kwa maana ya aljimaa kwa kuwa ndiyo tafsiri tuliyoitumia kwa kuwafikiana kwenye maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum. Huna arrafath maanahu aljimaa, wakati tunazungumzia baadhi ya yale ambayo yanahusiana na funga ya mwezi wa Ramadhan. Uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, mmehalalishiwa usiku wa mwezi wa Ramadhan kukutana na wake zenu. Kwa hiyo tafsiri ile ile tuliyofasiri kule ndiyo ambayo wanachuoni wameitumia hapa. Fala rafatha, kwa yule ambaye atahirimia ibada ya haji katika yale ambayo ni haramu kwake, hata kama asili yake ilikuwa ni halali, ni pamoja na kufanya tendo la ndoa. Si tendo la ndoa tu, hata yale yanayolitangulia tendo la ndoa katika matendo pamoja na kauli, nayo pia yameharamishwa. Hapa kinachotajwa jamani ni tendo la ndoa, na tunapozungumzia tendo la ndoa tunawakusudia wanandoa. Hapa haukusudiwi uzinifu, eh? Haukusudiwi uzinifu kwamba uzinifu umeharamishwa wakati wa haji ili uwe halali nje ya msimu wa haji. Hapana, hilo ni haram katika hali zote. Lakini kilichoharamishwa hapa kwa yule aliyehirimia ni kufanya tendo la ndoa kwa mwandani wake wa halali. Ni haramu kwa mwanamke kufanya na mumewe au mwanamme kufanya na mkewe, kwa sababu hiki ni kipindi ambacho wanatakiwa wajivue kwenye starehe za kidunia, Wamwelekee Allah subhanahu wa ta'ala, kwake wanyenyekee kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala, Al-Hafidh Ibn Kathir anasema ai, maana ya haya maneno fala rafatha, maana yake man ahrama bil haji au al umra, yoyote ambaye atahirimia ibada ya hija au ibada ya umra, falyajtanib arrafatha, qala wa huwa aljimaa, ajiepushe na kukutana na mkewe, na kama ni mwanamke ajiepushe na kukutana na mumewe. Qala wa huwa aljimaa, na arrafath ni tendo la ndoa, kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, uhilla lakum laylata siyami rafathu ila nisaikum. Qala alayhi rahmatullahi ta'ala, anaendelea kusema wakadhalika yahrumu ta'ati dawaihi min almubashara wattaqbili wa nahwi dhalika, lakini vile vile ni haram kuyafanya yale yanayolitangulia tendo la ndoa kama vile kugusana na mkeo au kumchumu mkeo na mfano wa hayo. Kwa hiyo hili limeharamishwa na linaingia katika mahdhurat al-ihram. Aya imetangulia faman faradha fihinna alhajja, lakini fala rafatha, hii sio kwamba kwa yule anayehiji peke yake, hata kwa yule aliye kwenye umra, hili tendo la ndoa kwake ni haramu. Kwa hiyo haramu wa kufanya tendo la ndoa kwa yule aliye kwenye hija si kwa aliye kwenye hija tu, hata kwa yule aliye kwenye ibada ya umra, madamu bado yuko ndani ya ibada hiyo, kufanya tendo hilo inakuwa ni haramu. Ikiwa kufanya tendo la ndoa ni haramu kwa wale ambao tayari wameshaoana, hata kufunga ndoa ni haramu zaidi. Kufunga ndoa mpya haifai kwa yule ambaye amehirimia, na ikifungwa haifungiki, ikifungwa haifungiki. Fala rafatha, kwa yule aliyehirimia hija, jambo la kwanza ni marufuku kwake kufanya tendo la ndoa. Wala fusuqa, lakini vile vile ni marufuku kufanya ufuska. Anasema Al-Allama Ibn al-Jawziyya alayhi rahmatullahi ta'ala, wa fil fusuqi thalathatu aqwal, na ufuska hapa umefasiriwa kwa takriban tafsiri tatu. Ya kwanza, alfusuq bimaana matusi, wala fusuqa, wala situkanane na watu. Aliyopo kwenye ibada ya hija au ibada ya umra asiwe mwepesi wa kurusha matusi. Ndio maana utakuta watu wanasihiana kule, mtu unaweza ukamkera akakasirika, anataka kukurushia tusi, anaambiwa ya haji ittaqillah, kuwa mvumilivu, mche Allah, basi kidogo anarudi chini. Hususan ukifikiria nimechanga hela yangu muda mrefu, mtu aje kuniharibia hija kirahisi tu hivi, wacha nimsamee bure. Wala fusuqa, wala hakuna ufuska, bimaana hakuna kutusiana na hakuna kutukanana. Hii ni kauli ya kwanza katika kufasiri neno alfusuq. Athani, tafsiri ya pili, annahu tanabuzu bil alqab. Wanasema alfusuq ni kule kuitana majina mabaya, mfano ewe fasik, ewe dhalim na mfano wake. Yani umelumbana na mtu unamrushia tu dhalimu mmoja, ewe fasiki mmoja, mchenzi, kitu gani, na wewe uko kwenye ibada ya hija, hadha mamnuu. Pamoja na kwamba haya hayaruhusiwi hata nje ya ibada ya hija katika hali ya kawaida, lakini unapokuwa katika hii ibada unatakiwa uchunge sana, sababu kuna vitu ukivifanya unakwenda kujiharibia ibada yako. Ndiyo maana yanakaririwa. Yani ili tuelewe vizuri hiki ninachokisema, turudi mfano kwenye kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Kuhusiana na miezi minne mitukufu Allah anatuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu katika hiyo miezi minne. Haina maana kwamba dhulma nje ya miezi minne mitukufu inafaa, haifai, lakini ikifanyika hapa athari yake ni kubwa kuliko ikifanyika nje ya miezi minne, ijapokuwa katika hali zote dhulma ni haramu. Kwa hiyo kama tutafasiri alfusuq kwa maana kutukanana, haifai kwenye kipindi hicho wala haifai nje ya kipindi hicho. Kama tutafasiri alfusuq maana yake ni kuitana majina mabaya, haifai Waislamu kuitana majina mabaya, si kwenye msimu wa hija wala nje ya msimu Wa hija. Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhunna wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab, wala msiitane kwa majina mabaya. Ndugu yako kaslimu, lakini aliwahi kuwa mlevi, Allah kamuongoza. Imetokea siku moja mmekwaruzana kidogo, wewe mwenyewe kwanza mlevi, uliwahi kuwa Muislamu lini? Na unajua alishaacha ulevi, amekuwa mwanasunna mzuri. Usirudie yale majina ya zamani. Wewe kwanza mzinifu. Kweli inawezekana zamani alikuwa mzinifu, lakini hivi sasa ametubia. Waman taba taba Allahu alayhi. Wala tanabazu bil alqab, bi'sa lismu alfusuq ba'da al-iman, bi'sa lismu alfusuq ba'da al-iman. Tafsiri ya tatu, wa fassara ba'dhum anna al-murada bil fusuqi al-ma'asi bikulli anwa'iha, wengine wakafasiri kwamba muradi wa fusuq ni maasiya kwa namna zote. Wa hadha alqawlu huwa almukhtar li'annahu yashmalu alkull, na kauli hii ya mwisho ndiyo kauli iliyokhitariwa kwa sababu ni kauli ambayo inakusanya tafsiri zote zilizotangulia. Fala rafatha, asifanye tendo la ndoa, wala fusuqa, wala asifanye maasiya ya aina yoyote, sawaan itakuwa ni kumtusi mwenzake au kumuita jina baya au ovu jingine lolote. Wala fusuqa, wala msifanye ufuska, kwa maana msifanye maasiya. Bitarki alma'murat wartikabi almahdhurat, ambapo maasiya yanakuwa mtu kuacha yale yaliyoamrishwa au kufanya yale aliyokatazwa. Fa idha kana dhalika kadhalika, ikiwa hivyo ndivyo, falwajibu ala alhaj ijtinabu jamii almaasi, itakuwa ni wajib kwa yule aliyopo kwenye ibada ya hija kujiepusha na aina yote ya maasiya, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man hajja walam yarfuth walam yafsuq. Haya mawili yaliyotajwa katika aya Bwana Mtume kataja tena, fala rafatha wala fusuqa. Fala rafatha wala fusuq, hapo ukiangalia kwa ndani tumekusanyiwa vitu viwili. Fala rafatha, ikiwa tafasiri arrafath kwa maana tendo la ndoa, ina maana tuna haramu mbili. Kuna haramu ya kwanza ambayo asili yake ilikuwa ni halali, lakini ikaharamishwa kwa sababu tuko kwenye kipindi maalum. Hili neno fala rafatha labda linasimamia hapo. Wala fusuqa, aina ya pili ya haramu ni ile haramu ambayo hata nje ya msimu wa haji ni haramu na ndani ya haji inaendelea kuwa ni haramu. Kwa hiyo tuna haramu za aina mbili. Kuna kile ambacho kilikuwa halali lakini madamu uko kwenye haji kinakuwa haramu. Kuna kile ambacho kilikuwa haram na kinaendelea kuwa haram hata kama uko kwenye msimu wa hija. Man hajja, atakayehiji, falam walam yarfuth walam yafsuq, asifanye arrafath wala asifanye maasi ya aina yoyote ya kuichafua hija yake. Rajaa kayaumi waladathu ummuhu, atarudi wakati amemaliza hija akiwa anarudi mjini kwake anakuwa msafi, ndio kama vile sasa amezaliwa na mama yake. Kwa mujibu wa aya hii utabaini makosa ya baadhi ya mahujaji ambao wamechukulia hija kwao ni kitu cha kawaida mno. Mtu amekwenda hija lakini habadiliki. Hivi mnaamini kuna watu wako kwenye msimu wa hija lakini wanachanja kama kawaida? Yani kile kipindi cha tamattu, ameshamaliza umra, anasubiri haji, watu wanakula gomba, wavuta sigara, wanavuta sigara. Sasa unashindwa kuelewa huyu kaja kuhiji kweli, hata kama wewe ni mchanjaji, lakini kipindi hiki cha hija umeshindwa kuvumilia, angalau utoke fresh. Hata kama wewe ni mvuta sigara, kweli kipindi hiki jamaa umeshindwa kuvumilia. Unaweza ukauliza hivi vitu watu wapatapi? Maki waweza mkaniona muongo. Saudia kabisa gomba, Saudia kabisa sigara. Zipo. Na kila sehemu ambayo kuna jambo fulani limekatazwa, basi mujrimuna hawakosi namna ya kuliingiza hilo jambo. Yeye ni wanahila kushinda maelezo. Njoo tu Tanzania hapa. Hapa hata kikanuni, kiserikali, mrungi si haramu. Waliwa hauliwi. Tena watu wengine wanaishi kupitia mrungi, maana yake hapa bei ghali kweli kweli.
Watu wanatengeneza maisha. Kuna mtu kajenga nyumba kwa sababu anauza mrungi na ni biashara haramu. Kwa hiyo wewe unaweza ukasema Tanzania hapa mrungi haramu, kwa hiyo hakuna mrungi. Mrungi upo ustazi. Na wenyewe wanasema kila kilichoharamishwa ndio chenye ladha. Wallahu almusta'an. Kwa hiyo kama sigara, kule sigara watu wanapiga hata kama haifai, lakini na mimi nishaona kwa macho yangu. Tena kwa bahati siku ile nimemwona mpaka polisi kasimama chini ya bango kwamba samahani, marufuku kuvuta sigara, na yeye yuko chini ya bango anapiga sigara. Polisi kabisa kavaa uniform. Kwa hiyo wenyewe wana chocho zao, wanajua tukienda mahala fulani tutapata huduma. Yaani ukishasikia Saudia sio pale tu katikati, pale inawezekana kuna wacha Mungu, lakini hata Ngarnaro Saudia pia zipo. Kwa hiyo haya yanapatikana, lakini madamu wewe umekwenda kuhiji, basi iwe ni mwanzo wa kubadilika. Achana na haya mambo, hebu jifikirie gharama ulizotumia, umejipanga, alafu unakwenda unashindwa kujizuia hata kwa baadhi ya mambo madogo madogo ambayo unajua fika yatakwenda kuathiri na kuharibu hija yako. Kwa hiyo mtu unatakiwa kuwa mpole, mnyenyekevu, ujue lengo langu ni 1, 2, 3, hebu nibaki katika lengo. Faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa. Lakini jambo la tatu ambalo Allah amelikataza, wala jidala fil hajj, wala hakuna majadiliano katika hija. Haifai kuleta majadiliano katika hija. Wanachuoni wamefasiri majadiliano kwa maana mbili. Maana ya kwanza ni majadiliano na malumbano hata katika masala ya kiilmu ambayo yanahusiana na hija. Tusianze kuvutana. Ndio maana utakuta utaratibu wa hija unakwenda, watu wanakwenda kwa pamoja. Atatoka mwanasunna hapa, atatoka khurafi, atatoka mtu wa tariqa. Lakini siku tukienda Arafa tunaenda wote. Inawezekana tukaachana kule kwamba huyu atasoma vitu vyake na mimi nitasoma vitu vyangu, lakini sote tuko wapi? Tuko Arafa. Siku tunakuja Mina, sote tutakuja Mina. Wala jidala fil hajj. Lakini wala jidala fil hajj kwa maana hiyo hiyo watu wasulimbane katika mambo ya kiilmu, inafasiriwa kivitendo kwenye maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, jinsi alivyotengeneza urahisi katika kutekeleza ibada ya haji ili pasitokee ikhtilafu ambayo haina sababu. Bwana Mtume alikuwa anaulizwa, ya Rasulullah, leo ni siku ya 10, unaonaje mtu akachinja kabla ya kunyoa? Anasema afanye. Kanyoa kabla ya kuchinja, afanye. Kafanya hiki kabla ya hiki, afanye. Kwa hiyo akafungua mlango kuyafanya mambo sahali ili kuepusha yale majadiliano. Hii haina maana kwamba mtu akionekana anakosea kwa sababu Allah kasema wala jidala fil hajji asikanywe. Hapana, anatakiwa akanywe. Anayefanya munkar anatakiwa azuiwe kwa utaratibu tuliowekewa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana Saudia pale kuna hayatul amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, kuna idara kabisa ya hisba, kazi yake ni kuamrisha mema na kukataza maovu. Na kipindi cha haji wanatembea kama ilivyo mwaka mzima, huwa wanatembea vile tunavyosimuliwa. Kwa hiyo akifika sehemu akiona mtu anafanya lisilokuwa la sawa, wanamkataza. Hata ukiwa katika Al-Kaaba, kwenye sinia ile ya Al-Kaaba, ile sehemu ya wazi, kuna watu wanataka kufanya vituko hapo hapo, na watu wako kwenye msimu wa hija. Kwa hiyo wale maaskari waliopo pale na wao wanasimamia kazi yao ya hisba, kupambana na wale ambao wanataka kufanya yasiyokuwa sawa, hata kwa kutumia nguvu. Mara nyingi msimu wa hija utakuta kile kitambara kimepandishwa juu, kitambara ya Al-Kaaba, Kiswatul Kaaba kiko juu, hakuna mtu ambaye anaweza kukifikia. Inawezekana katika siri kile kitambara kingekuwa kinaning'inia mpaka hija inamalizika, basi hiyo sehemu ambayo kingekuwa kimebaki watu hawakifikii tena. Maana kila mtu akitamani, watu wanahisi kile kina baraka, kina kheri, ukipata kile kitambara basi wewe peponi, wapi na wapi. Sasa kitambara kimepandishwa, watu waje na vitambara vyao. Mtu aweza akaja pale na kihandkerchief pangusa Al-Kaaba, alafu akirudisha mfukoni, akirudi kwao kile kitambara dili na kitambara cha Al-Kaaba. Basi unakuja pale unanusa, unalipia hela, unaenda.
Mwenye duka lake atakuja kukodisha kile kitambara kikapanguswe panguswe pale kwenye baadhi ya vitu, mizani, sefu ile ya kuwekea hela, basi atapata baraka, atauza vizuri. Kwa hiyo unaweza ukashangaa watu wanafanya haya kwa lipi? Kumbe inawezekana mtu amekuja kutengeneza fursa za kibiashara, anajua wacha mimi nipoteze milioni 10, lakini nikirudi hata na mchanga wa Maka, mimi mwezi mmoja tu nisharudisha milioni 10. Na kuna watu kweli wana imani hizo, na ni Waislamu. Watu wana imani za ajabu ajabu kabisa. Kwa hiyo tukiona mambo kama haya yanatokea, tunatakiwa tuyakataze, lakini yale malumbano ya kiilmu yasiyokuwa na msingi tunatakiwa tuyaepuke, kwa sababu mara nyingi nayo pia yanazaa uhasama na watu kutokuelewana. Wala jidala fil hajj, wala hakuna majadiliano katika hija kwa maana ya kugombana na kutokuelewana. Na hii ni tafsiri ambayo iko wazi, na hii ndiyo tafsiri ya pili. Qalu wala jidala fil hajj, qalu wal jidal wal khisam wal munazaa hadha mamnu'un, kujadiliana, kuhasimiana, kugombana, kukasirikiana, hili limekatazwa sawaan tuko ndani ya hija au tuko nje ya hija, lakini limekaririwa hapa kutia msisitizo ili mtu wa hiji hija yake ikiwa iko salama. Qala Ibn Ashur, anasema Ibn Ashur, wattafaqu, wameafikiana wanachuoni, ala anna almujadala fi inkari almunkari wa iqamati hududi ad-din laysat min almanhiyi anhu, wameafikiana kwamba pamoja na kuwa tumekatazwa malumbano ya hoja na majadiliano, lakini yakitokea katika kuzuia munkar na kusimamisha hadi za Allah subhanahu wa ta'ala, basi malumbano hayo hayaingii katika haya yaliyokatazwa. Qala falmanhiyu anhu, malumbano na majadiliano yaliyokatazwa, huwa ma yajurru ila almughadaba walmushatama wa yunafi hurmat alhajj, ni yale malumbano yanayopelekea watu kukasirikiana, kutukanana, vitu ambavyo vinapingana kabisa na sayansi ya hija. Na anasema yule ambaye anayataka haya kwa marefu zaidi arudi kwenye vitabu vinavyozungumzia masala hayo. Qala al-Imam Sa'di, al-Imam Sa'di anatupa siri kwa nini tumekatazwa yote haya. Fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Qala wal maqsudu min al-hajj, tumekatazwa haya kwa sababu kilichokusudiwa kwenye ibada ya hija adh-dhullu wal inkisaru lillah, ni ile mtu kuonyesha unyonge wake, kuthibitisha uja wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wataqarrubu ilayhi bima amkana min alqurbat, na kujikurubisha kwa Allah kwa namna bora ambayo ataweza kufanya. Qala watanazzuhu an mufaraqati sayiat, lakini vile vile kujitakasa kwa kuwa mbali na mambo mabaya. Fa innahu bidhalika yakunu mabrura, hija ambayo mtu atazingatia vitu hivi itakuwa ndiyo hija iliyotakata. Qala wal mabruru laysa lahu jazaa'un illa aljanna, na hija iliyotakata haina malipo isipokuwa pepo. Qala wa hadhihi alashya, na hivi vitu, wa in kanat mamnu'atun fi kulli makanin au wa in kanat mamnu'atan fi kulli makanin wa zaman, pamoja na kwamba vimekatazwa kila sehemu na kila muda, fa innahu yataghalladhu alman'u anha fi alhajj, katazo linazidi kunenepa na kuwa zito, hususan katika kipindi hiki cha hija. Kwa unapokwenda kuhiji inawezekana kweli ukakerwa, lakini yazingatie haya. Hapa tunafundishwa kuwa na subra na tunafundishwa kuwa wavumilivu. Usimkere mwingine, lakini ukikerwa, fala rafatha wala fusuqa wala jidala fi alhajj. Thumma qala subhana wama taf'alu min khairin, na hakuna khairi yoyote mtakayoifanya, qalilan kana au kathira, iwe haba au iwe nyingi, saghiran kana au kabira, iwe ndogo ama iwe kubwa, ya'lamuhu Allah, Allah ataijua. Ay yuhitu bihi ilman wa yuhsihi adadan wa yujazikum alayhi, Allah ataitambua, ataidhibiti, lakini atakwenda kuwalipa juu ya khairi hiyo siku ya Kiyama. Wama taf'alu min khairin, na hakuna khairi yoyote mtakayoifanya, ya'lamuhu Allah, isipokuwa Allah anaijua. Na ukiambiwa Allah anaijua, maana yake pia atakwenda kukupa malipo stahiki. Qalu wa fi hadha targhibun, Wa hathun ala al-ikthari min af'ali al-khairi bi anwa'i al-qurbat wa annahu lan yadhi'a 'inda Allah 'azza wa jalla. Kipengele hiki kinatuhimiza tukithirishe kufanya mambo ya kheri ya aina mbalimbali, tukiamini kwamba malipo yetu hayataangukia patupu kwa kheri tutakazozifanya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na himizo hili la kufanya kheri Allah ametuhimiza sehemu nyingi ndani ya Qur'an, aya mbalimbali tunazijua, hakuna haja ya kukariri kwa kuwa muda si rafiki vile vile. Watazawadu, Allah anaendelea kutuambia watazawadu, chukueni matumizi, chukueni zad. Na zad ni kile kitu ambacho mtu anakichukua ambacho atakitumia katika safari yake, kinaitwa zad. Waswahili wanatumia sana zawadi, eh? Au wale waliokosa maneno wanatumia zadi hivyo hivyo. Lakini zawadi ni kitu ambacho unakichukua ili akakitumia yule ambaye utamkuta kule unakokwenda. Zad ni kitu ambacho unachukua ili utumie wewe mwenyewe katika hiyo safari yako unayokwenda. Kwa hiyo hebu tutafute tafsiri ya sawa. Nilimsikia shekhe mmoja anafasiri watazawadu, chukueni pamba. Pamba. Yani sio cotton. Jipambeni yani kwa vile vitu ambavyo vitawasaidia katika hiyo rihla yenu. Kama mtaipenda hii tafsiri tutatumia hiyo hiyo. Watazawadu, chukueni pamba, kwa maana jipambeni. Ai tazawadu fi safarikum min alhajj lima tahtajunahu min malin wa ma'kalin wa mashrabin wa athath wa ghairi dhalika. Chukueni matumizi yale ambayo mtahitajia katika safari yenu ya hija. Kama ni mali, najua ninaenda kukaa hoteli, nitahitajia chakula, nitahitajia kinywaji, nitahitajia hiki na hiki. Tazawadu, jiandae kwa hayo masurufu. Hii ni tafsiri ya kwanza, na imesimuliwa kutoka kwa Abdullah ibn Abbas anasema kana ahlul Yaman yahujuna wala yatazawadun, watu wa Yemen walikuwa wanakatabia wanakwenda kuhiji, lakini hawachukui hiyo pamba, hawachukui masurufu na matumizi. Wayaquluna, wanasema hivi, nahnu almutawakkiluna, sisi hatuchukui matumizi, tunamtegemea Allah. Hoja yao kubwa kwamba sisi wageni wa Allah, dhuyufur rahman, wanaokwenda kuhiji ni dhuyufur rahman. Kama sisi ni wageni wa Allah, mgeni njoo mwenyeji apone, alaysa kadhalika? Ina maana sisi tutakuwa ni wageni wa Allah. Allah ndiye ambaye anajua riziki yetu itatoka wapi. Hivi utakuwa ni ukarimu gani mimi nakuja kwako wanaambia njoo na debe la mahindi, njoo na debe la maharage kwa idadi ya siku utakazokaa. Wewe hutaki mgeni. Kwa hiyo kama ambavyo sisi kwa sisi tukitembeleana hatubebi hivi vyakula, leo tunakwenda kwenye nyumba ya Allah maana tuchukue vyakula. Hii haiko sawa kabisa, ni kumdharau Allah. Ilikuwa ndiyo hoja yao, lakini ni hoja ya kizembe, sababu hata hicho unachochukua ulichoamrishwa uchukue, nani aliyekuruzuku? Allah ndio kakupa huo taratibu. Ukienda sehemu fulani chukua kitu fulani. Fa idha qadimu Makkah tasalu an-nas, lakini baya zaidi wanaacha kuchukua matumizi, wakifika Makka wanaanza kuwa ombaomba. Allah akateremsha aya hii, watazawadu, mnapokwenda huko jamani chukueni matumizi. Hii ni tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya kwanza ndio hiyo. Tafsiri ya pili, watazawadu ay tazawadu lilakhirati bittaqwa, chukueni masurufu ambayo mtakwenda kuyatumia akhira, na masurufu ya akhira ni ucha Mungu. Na wanasema tafsiri hii ya pili inaonekana ina nguvu, sababu inasapotiwa na maneno yanayofuata baada ya haya, watazawadu fa inna khaira zadi attaqwa. Qala al-Imam ash-Shawkani alayhi rahmatullahi ta'ala, qawluhu, maneno ya Allah, watazawadu, chukueni zad. Qala fihi al-amru biittikhadhi zad, katika aya hii kuna maamrisho ya mtu kuchukua masurufu kwenye safari yake, kama ambavyo katika aya hii kuna maamrisho mtu achukue masurufu vile vile katika safari yake ya akhira. Anasema hivi, ikiwa safari ya duniani tunaamrishwa tuchukue zad, na ni safari ya muda mfupi, utakwenda utarudi, eh?
Vipi safari ya akhira ambayo ukienda hakuna kurudi tena huku ulikotoka? Maana yake ni kwamba tufasiri tutakavyotafsiri. Watazawadu, hata tukisema haya ni masrufu kwa ajili ya kwenda kuhiji, lakini kipengele kinachokuja kinatoa tambihi zaidi kwamba ikiwa safari hizi za duniani mnakwenda kuhiji mnatakiwa mchukue masrufu, basi safari ya akhira ni aula zaidi muandae masrufu yake, na masrufu bora kwenye safari hiyo sio chakula, ni nini? Ni taqwa Allah. Watazawadu, chukueni masrufu, fa inna khaira zadi taqwa, hakika zadi na masrufu yaliyo bora ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ai, maana yake fa inna khaira zadi wa anfa'uhu lilibadi fi alhali wal maali wal maadi, hakika zadi iliyo bora kwa mwanadamu hapa duniani na kesho akhira ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii zadi ya uchamungu inahitajika fi dunia na hii zadi ya uchamungu inahitajika fil akhirah. Lakini hapa duniani unapoambiwa uwe na uchamungu haina maana kwamba uache yale mengine ambayo ni mahitajio ya kibinadamu kama walivyokuwa wanafanya ahlul Yaman. Sababu anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala atatekeleza maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na katika maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili usafiri kwenda haji ni lazima uwe na hayo masurufu. Walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Hii istitaa ni pamoja na kuwa na uwezo wa kukidhi yale mahitajio muhimu yanayohitajika ukiwa katika safari hiyo. Qala Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala, Al-Hafidh Ibn Kathir anasema lamma amarahum bizadi lisafari fi dunya, baada ya kuwa Allah katoa maelekezo watu wachukue zad katika safari zao za duniani, arshadahum ila zadi al-akhirah, akawaelekeza kwamba hata safari ya akhira wanatakiwa wachukue masrufu, wa huwa istishabu taqwa, na masrufu yaliyo bora, zadi iliyo bora ni mtu kuwa mcha Mungu. Anasema mshairi, idha anta lam tarhal bizadin min at-tuqa wa shahadta ba'da al-maut man qad tazawwada nadamta ala alla takuna kamithlihi wa annaka lam tarsad lima kana arsada. Idha anta lam tarhal bizadin min at-tuqa, ikiwa utaondoka duniani huna zadi ya uchamungu, washahadta ba'da al-maut man qad tazawwada, na baada ya kifo ukawaona wale ambao wameondoka na uchamungu wao, masha Allah, nadamta ala alla takuna kamithlihi, utajuta kwa nini hukuwa kama wao, wa annaka lam tarsud lima kana arsada, na kwamba hukujipanga kwa yale ambayo wenzako walijipanga nayo. Kwa hiyo zadi iliyo bora fi dunya wa fil akhirah ni zadi ya uchamungu. Uchamungu unahitajika kwa sababu maisha yetu hapa duniani ni maisha ya kupita. Kwa hiyo lazima tumche Allah tukitaraji jaza njema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa anawahusia masahaba zake juu ya uchamungu kwa namna mbalimbali. Miongoni mwa hizo aliwahi kumwambia Abdullah ibn Umar, kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabil, kuwa katika hii dunia kama vile mgeni au mpita njia. Maana yake jiandae zaidi kwa ajili ya akhirah. Anasema Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali alayhi rahmatullahi ta'ala, wa hadha al-hadithu aslun fi qisar al-amal fi dunya. Hadithi hii ya Abdullah ibn Umar, wasia aliyopewa na Mtume, ndiyo asili kwamba mtu asiwe na matarajio marefu hapa duniani kama vile ataishi milele. Wa anna almu'mina la yanbaghi lahu an yattakhidha ad-dunya watanan wa maskana, na si sawa kwa mu'min kuifanya dunia kuwa ndiyo makazi ya kudumu, fayatma'inna fiha, akawa kajiachia. Walakin yanbaghi an yakuna fiha kaannahu ala janahi safarin ay yuhayyi'u jihazahu lirrahil, anatakiwa aishi katika hii dunia ni kama vile yuko kwenye kituo kapunzika na anajiandaa kwa ajili ya kuendelea na safari. Ndio maana ukiangalia hata wasia wa wema waliotangulia nao walikuwa wanatuhusia tujitahidi katika hii dunia kufanya maandalizi kwa ajili ya akhira. Maneno yao ni mengi, lakini tutayaruka ili tusonge mbele. Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, chukueni zadi, hakika zadi iliyo bora ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah akasema wattaquni ya ulil albab.
Na niogopeni mimi tu, enyi wenye akili za kuzingatia. Qala Ibn Kathir, wattaquni ya ulil albab, yaqulu Allah anasema wattaqu iqabi wa nikali wa adhabi liman khalafani wa lam ya'tamir bi amri, iogopeni adhabu yangu kwa wale ambao watanikhalif na wala hawatafuata amri zangu. Ya dhawil uquli wal afham, enyi wenye akili na wenye ufahamu. Anasema Limamu Shaukani, fihi takhsisu li ulil albab, hapa wamehusishwa wale wenye akili bilkhitabi, kwa kusemeshwa, baada hathi jamii alibadi ala taqwa, baada ya kuwa Allah kawahusia watu wote wawe wacha Mungu, lakini mwisho akasema ya ulil albab. Limadha qala? Lianna arbab alalbabi humul qabiluna liawamiri llah annahiduna biha, kwa sababu wale wenye akili ndio watakaozingatia wakatekeleza maagizo na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hii ndani yake kuna faida, lakini kwa huu muda uliobaki, kwa munasaba kwamba tayari tuko ndani ya mwezi wa Dhulhijja, naomba nihitimishe, alafu baada ya adhan tuseme mawili matatu yale yenye kunasibiana na huu msimu ambao tayari tumeshaingia ndani yake. Alhajju ashhurun ma'lumat, ibada ya hija wakati wake ni miezi maalum, Shawwal, Dhulqa'da na Dhulhijja. Faman faradha fihinna alhajja, atakayehirimia ibada ya hija katika huo msimu wake, fala rafatha, basi si halali kwake kufanya tendo la ndoa au yale yanayohusiana na tendo la ndoa, wala fusuqa, wala si halali kwake kufanya tendo la ndoa, wala fusuqa, wala si halali kwake kufanya aina yoyote ya maasiya, wala jidala fil hajj, wala si halali kwake kuzusha malumbano na majadiliano katika hija. Wama tafalu min khairin ya'lamuhu Allah, natambueni kwamba khairi yoyote mnayofanya iwe kubwa au ndogo, Allah anaijua na atakulipeni. Na katika khairi ni pamoja na kujizuia kuyafanya haya mliyokatazwa. Watazawadu, na chukueni zadi, fa inna khaira zadi taqwa, hakika zadi iliyo bora ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaquni ya ulil albab, na mimi peke yangu niogopeni enyi watu wenye akili mlio na ufahamu. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khairan.